Napiga story na Baba P, baba mpya mjini, mtoto ametrend all over social media mara baada ya kupewa ubalozi wake wa mara ya kwanza. Tafuta ufahamu kwa babake ilikuwaje, alifahamu pia itakuwa hivyo. Mtoto ni handsome sana, sifa zimekuwa ni nyingi. Mashemeji pia ameshaanza kujitokeza huko mtandaoni. Hongera sana kwanza.
Asante sana.
Ulitegemea kwamba mara ya kwanza namweka mtoto wangu wazi kwenye mitandao ya kijamii, ita reaction ya mastaa na watu tofauti tofauti itakuwa vile?
Kiukweli kwa sababu namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Okay.
Katupa mtoto mzuri. Yaani nilitegemea ile kitu kwa sababu mfano mzuri, yani before watu kuona nje, mnaona nyinyi wa ndani. Kwa sababu mama yake kila muda anapenda kukaa na mtoto wake. Yani hataki hata kwenda kazini, yani ana enjoy kuwa naye. Kwa hiyo nikasema kama mtu wa ndani tu hivyo ana enjoy kuwa naye. Sometimes nikasema labda kwa mama yake ndio maana anafanya hivyo, lakini watu wengine ndugu zangu wakija kumuona mtoto wanatamani kuwa naye, wanamsifia handsome hivi na hivi, unajua maneno mengi wanaombea mtoto. Kwa hiyo nikasema hata huyo akija kutoka nje, itakuwa balaa. Before hata kutoka nje, unajua kwa atakao mkataba wake ule, yani baada ya siku 40 alikuwa anatakiwa atoke. Lakini wazazi wakasema hamna, tumpe muda kidogo kwa sababu kuna kitu wameona wazazi.
Ilikuwa kitu gani?
Sijui sasa, sijui ndio ule uzuri wala labda atasema watu wakishamuona itakuwa matatizo, ngoja kwanza akue.
Okay.
Sisi hatujui, wazazi wametangulia kuona jua before ya sisi. Ndio maana wakasema subirini kwanza.
Okay.
Ndio maana sisi tukachill. Lakini tumeona subira za wazazi, maneno ya wazazi hajaenda bure. Kama kitu cha jana mmekiona mtoto ka trend, kila star kamposti, hamna star acha kumposti. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana watu wamemthamini mtoto wetu. Yaani kile ni kitu kikubwa sana kwetu kiukweli. Mimi nimefurahi sana.
Mliwaomba labda wapost baadhi au picha tu baada ya kuenda kwenye mitandao ya kijamii wakaanza kupost wenyewe?
Huwezi amini, nimeamini kizuri hakijifichi. Kwa sababu alipoposti mama yake, nilipoposti mimi, watu wenyewe wamechukua, yani mapokeo ya mtoto wangu kiukweli yamekuwa makubwa. Sisi hatukuamini kiukweli, hatukuamini.
Mastaa wengi wamemposti na wengi wameonyesha kuwa positive sana kwa upande wenu. Nyie kwenu kama familia mnalichukuliaje lile? Kwa sababu mimi naamini Wolper, hata wewe pia una maadui huko nje na vitu vingine, lakini wameonekana pia kufurahishwa na hiki.
Kiukweli ndio maana narudi tena nyuma kidogo. Nilipokuambia baada ya siku 40 wakaomba wazazi, yani wazazi wakaomba tusimtoe baada ya siku 40. Awe kuwe mkubwa kidogo. Si mwanzo tulisema sasa huyu kasha watu washa wanamhitaji kwa barozi, wakasema waambieni wa mabarozi watulie. Sisi tunataka mpaka mtoto awe mkubwa. Ndio maana tukawasikiza wazazi. Kwa hiyo labda ni wazazi, yani kwenye Biblia anasema heshimu baba na mama. Kwa hiyo ile imeleta maana kubwa sana kweli kwetu. Tumheshimu na tumwasikiliza ombi lao, ndio kama vile unavyoona mtoto amekuwa vile kiukweli.
Nimeambiwa yeyote yule atakayecheza na mtoto wenu kwa namna yoyote ile, mahakama itakuwa inamhusu moja kwa moja. Kwa nini mmeamua hivi?
No, ujue sio kitu, yani I mean wanasema usitukane mamba kabla hajavuka mto. Unajua watu wengi wanaotukana watoto hawana watoto. Unajua mimi wakati mpenzi wangu Jacqueline anajifungua, mimi nipo naona ule uchungu. Kwa hiyo yeye mwenyewe anaona uchungu, pia yeye mama anaona uchungu. Kwa hiyo mtoto anapotukanwa mama inamtachi, anaumia yani. Ndio maana yeye anajisikia vibaya. Ndio maana before yote alikuwa anaona watoto wa watu fulani wanatukanwa. Yeye kama mama ilikuwa inamtouch. Before jawa mama alikuwa anaona kawaida, lakini yeye kaingia reba anaona kwamba jinsi gani inauma mtoto wako anavyotukanwa. Before yote joja yake mtu kupanic akasishwa na kitu. Tukaambia sasa hivi kuna mikono ya sheria. Mtu kuna haki za mitandao yani. Mtu yote anapokuchafua kwenye mitandao una haki ya kumshtaki. Hiyo hii sheria ipo. Ndio maana tukasema mtu yote akimwataki mwanetu sisi tutafuata na sheria, kwa sababu tuna wanasheria wetu, wewe ndio tutazungumza nao, sisi tunajitoa. Sisi kazi yetu ni kuripoti kwamba kuna huyu na huyu hivyo. Basi, lakini tunashukuru mapokezi yamekuwa tofauti na tulivyotarajia.
Twende moja kwa moja kwenye P kama P. Mwanzo mliamua kuliweka kama herufi moja P, lakini mkaamua kusema kwamba ni Pascali. Mlikaa pamoja kukubaliana jina lilitoka wapi, na kwenye mitandao pia unaweza kulijibu hili. Watu wamekuwa wakishangaa sana, kwa nini imekuwa Pascali? Bora mngeiacha kuwa P kama P.
Hebu lijibu hili.
No, kwa nini tumfiche passport yake? Cheti chake cha kuzaliwa ni Pascal. Haina haja ya kuficha kwa sababu pia ana ubalozi kwenye makubaliano, ubalozi lazima tutajwe jina lake. Unajua zile. Kingine kuhusu jina ni mimi nilisuggest aitwe Pascali. Kwa nini nilisuggest? Kwa sababu P tunaweza kusema ni mtoto mwenye baraka, kazaliwa Pasaka. Ukisoma vitabu, mimi najua naenda sana kanisani, nasali sana, nashukuru Mwenyezi Mungu ananisaidia. Kwenye Biblia kuna watu waliozaliwa Pasaka wanaitwa Pascal. Ya, kutokana na Pasaka. Lakini angezaliwa siku nyingine tungempa tu jina zuri. I mean, hilo pia sio baya, ni zuri pia, lakini pia kuna watu wasema mbona hujampa jina la kizungu? Sisi watu wa kuiga, tuige fulani kafanya nini? Sisi tunaiga kitu ambacho kipo kwenye mwongozo wetu.
Nimeamua kwenda kiimani zaidi kuliko kidunia.
Ya, kiukweli mimi ni mtu wa kuamini sana kwenye maisha yangu ya.
Wanaokosoa jina la Pascali, jina la mtoto wako wenyewe, wewe na mama mmelikubali. Wanaokosoa huko kwenye mitandao,
Kiukweli sisi hatuangalii fulani anataka nini. Sisi tumeridhiana, yani mama umekubali, mimi nimekubali. Kwa hiyo sisi kwa mtu mwingine hawezi kutupa shida. Yani sisi kula yetu inatushibisha, eti kisa mtu mwingine si niiweke vipi?
nyinyi mnaishi maisha yenu, hamtaki.
Maisha yenu sio kisa fulani anasema nini, kwa hiyo sisi tuko silaha. Yani yule anasema nini, sisi tuko silaha. Haiwezi, haijai kutokea. Ya, kiukweli.
Bling bling zimekuwa ni nyingi. Shopping ya P kama ilikuwa ya mapema sana kabla hajaja, na ulishai kupost wewe mwenyewe niliona, lakini watu wamezungumza kuhusiana na ile chain hajamlemea mtoto na nini. Wewe kama baba najua ni mtu wa fashion sana.
Kiukweli chenye thamani na chenye ile cheni ni thamani, ni gold kabisa, pure kabisa. Kwa hiyo yani pia ni ule uzito tu, yani ule uzito tu ni hela nyingi tu pale imekaa, ndio maana hatukuona nani uzito kumvisha mtoto ile cheni.
Pesa juu ya pesa.
Pesa juu ya pesa, naweza nikasema hivyo.
Sawa, kitu kizuri sana. Wengi hawapendi kuona nyinyi mkitofautiana, japo binadamu wamekuwa wakipishana, na wengi wamependa kuiona pia ndoa kutoka kwenu, sababu familia imeshaunganika, mna mtoto pia. Wanasemaga mtoto habadilishagi, lakini mimi naamini nyinyi kuna mipango yenu ipo. Iko vipi hii pia kidogo?
Kiukweli mipango ipo kwa sababu yani umesema kwamba hatukoseani, tunakoseana kama binadamu. Wenyewe wanasema vinagombana vikome kabatini, sitoshe sisi binadamu tunagombana, tunakosoa, yani tunakosa, kugombana kwetu ni kukosoana kwamba mpenzi wangu hapo umekosea, Rich hapo umekosea, mimi sio mkamilifu, Jack sio mkamilifu, niweke sawa na mimi nakuweka sawa. Tukisema tuishi kwamba mimi nimekamilika, tusingekuwa hapa tulipo na tusingempata hata P. Lakini ile kwamba kurekebishana kwamba wewe umekosea, nakwambia ukweli, mimi nimekosea, niambie ukweli. Mahusiano mengi yanakufa kutokuambiana ukweli, kuogopana. Kwa hiyo sisi hatuogopani, tunaambiana ukweli unapokosea. Bwana umekosea hapa, fanya hivi, fanya hivi. Kwa sababu ukifanya hivi sio kitu kizuri, haileti picha nzuri kwenye jamii, watu wanatuangalia sana. Kingine kuhusu ndoa, mimi nasema ndoa ipo, si yani haraka haraka haina baraka, lakini nakuahidi ile pete mkononi kwa mpenzi wangu haiwezi kuota kutu. Yeah.
Ndoa inafuatia.
Yeah, obvious.
Naona Whozu kama ameanza kujileta leta hivi baba Lola.
Hey, sasa unajua P ni handsome. Mimi nashangaa wanaume ndio wanatongoza wanawake, lakini kwa P imekuwa tofauti, wanawake wanamtongoza P nowadays. Balaa. Yaani proposal ni nyingi sana za kuwa na P, mpaka nashangaa.
Mpango wa kumfungulia duka lake hivi au ataendelea kubakia kwa balozi? Maana wewe ni mtu wa fashion bana, na naamini kuna vitu vingi unaviona kwake.
Kiukweli before ubalozi wa P, mimi najua vitu sana, mamake anajua vitu sana. Hata yule balozi alipokuja kwetu, tukamwambia sisi tunaweza, yani tuna uwezo wa kufungulia duka pia. Akasema mimi vitu ambavyo mnataka kufungua kwa P mnaweza kuviweka ofisini kwangu pia. Tukashare kama partnership, yani mkaleta vitu vyenu vya P na vitu vikopa vinauzika. Tukasema ili ufanikiwe yani inahitajika muungano. Hamna aliyofanikiwa mtu kuwa mwenyewe, lazima kuna muungano. Ndio maana unaona Bill Gates lakini ana partnership na mtu fulani. Kwa hiyo tukasema basi sio mbaya. Kwa hiyo tuna share na Sweet Laula vitu fulani, na P ana bidhaa zake kwenye duka la Sweet Laula vinakuja mwezi ujao. Kwa hiyo watu wakae wasubiri, vitu vinakuja ni vingi.
Baada ya ubalozi wa kwanza, hamna watu wengine wamewatafuta labda kwamba da imekuwaje jamani, mbona sisi, mbona sisi?
Kiukweli nisiwe mnafiki, watu walikuja wengi. Kwanza watu unajua ile mtu anabipo anakuja, Mimi nataka kumdhamini pia, unataka kumdhamini nini? Sisi tunamtumia, kuna nani mikataba yetu. Ukiweza njoo, yani mwanasheria ndo anavyo vitu vyote hivyo. Ukitaka kumdhamini yani ukitaka pia asamini kitu nani adhamini kitu chako, kuna mikataba yetu, kuna sheria zetu, na wewe leta na sheria zetu, sheria zako zikiungana tunafanya kitu. Ndio maana unaona P Suturola kamchukua mwenyewe kwa sababu kuna watu tulienda nao, yani wao walitaka sheria zao na sisi tuna sheria zetu. Unapokuja kwangu mimi nina sheria zangu na wewe una sheria zako. Kwa hiyo kama una sheria zako na mimi nina sheria zangu, tukae chini tuzungumze, zako punguza, mimi zangu nipunguze, ili tu mambo yakae sawa. Kwa mfano Suturola alikuja akiwa na sheria zake na sisi tuna sheria zetu,
Mkakutana hapo katikati mkaelewana.
tukaelewana. Lakini angeleta sheria zake hataki zibadilishwe, hata katiba inabadilishwa, wewe nani sheria zako zisibadilishwe? Ya, kwa hiyo mambo ya watu wengine hayakuwa mazuri, yani sheria zao zilikuwa sio nzuri. Sisi hatuwezi kuendeshwa, wewe ndio umetufuata sisi, inabidi sisi ndio tukwambie sisi tunahitaji hiki na hiki na hiki.
Ndio maana hata pia mama anakataa ubalozi sana. Sijamuona kwenye balozi yoyote.
Ana sheria zake, naweza nikasema. Yani kila mtu ana sheria zake. Unapokuja nyumbani kwangu una sheria zangu. Huwezi, mimi nakula saa 2, huwezi kunipangia nile saa 6. Haiwezekani. Ya, kwa hiyo kila mtu ana sheria zake na vitu na mambo yake. Ya.
Mtaani huko naomba uliweke hili sawa. Wewe na Konde Gang mko sawa?
Kiukweli mimi moyo wangu ni safi kabisa. Sinaga tatizo na mtu kwenye maisha yangu. Na sijawahi kuwa na matatizo na mtu. Mimi kiupande wangu roho yangu safi kabisa. Kwa hiyo sinaga tatizo na mtu yote kwenye hii dunia.
Fresh kabisa.
Ya, uko fresh. Mimi hata ukinichukia sawa sawa, yani utajiumiza wewe kwa sababu mimi sinaga habari na mtu kwamba huyu fulani ananichukia, kwa hiyo mimi huyu ananichukia. Mimi nafanya vitu vyangu tu. Yeah.
Asante sana kwa time yako Rich.
Thanks sana.
Poa sana.
Haina noma.